Na kwingineko ni kwamba masaibu yaliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko yanaendelea kumwandama baada ya tume ya uchaguzi mjini Mombasa kudinda kumuidhinisha. Licha ya Sonko na wandani wake kusisitiza kwamba anastahili kuwa debeni, maafisa wa IEBC walidinda kumuidhinisha. Na kama Brenda Wanga anavyoarifu, leo imekuwa siku ya mwisho ya IEBC kuwaidhinisha wagombea.
Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ni miongoni mwa wawaniaji kiti cha ugavana waliopewa cheti cha IEBC cha kuwania kiti hicho katika siku ya mwisho ya shughuli hiyo. Hata hivyo, idhini hiyo ya IEBC ilichukua muda. Hii ni baada ya maswali kuibuka kuhusu stakabadhi za elimu za mwaniaji mwenza wa Sakaja walipokuwa katika afisi za IEBC uwanjani Kasarani. Swala hilo la elimu pia awali lilikuwa limemzonga Sakaja mwenyewe.
We've had all that fuss that has been going around about qualifications. I am sufficiently qualified to run for Nairobi. The documents I've presented are the same documents I presented 5 years ago when I vied for senator. I'm still the same Sakaja, and everything is verifiable. So we're grateful. And I think that has been put to rest.
Hayo pia yalikuwa yameibuka kumhusu seneta wa Kakamega Cleophas Malala. Yeye pia aliwasilisha stakabadhi zake na kupokea cheti hicho muhimu kutoka tume ya IEBC na sasa atakuwa debeni kuwania kiti cha ugavana Kakamega.
Wameenda wameforge certificates zangu, wanasema ati mimi nilipata D. Mimi nakaa mtu wa kupata D?
Taswira kama hiyo ilishuhudiwa katika maeneo tofauti nchini, wawaniaji wakipeleka stakabadhi zao katika siku ya mwisho, huku baadhi yao wakiwa na changamoto za hapa na pale. Seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata nusra akose kuidhinishwa baada ya madai kuibuka kuwa mwaniaji mwenza wake Winnie Mwangi hakujiuzulu kufikia muda uliowekwa. Lakini hii leo Mwangi aliidhinishwa na wawili hao sasa watakuwa kwenye kinyang'anyiro hicho.
Dr. Winnie being part of us, and she is an expert in a very specialized area of land economics, and therefore we are happy, despite efforts by our detractors to bar Dr. Winnie from being part of us, that will not succeed.
Wengine waliopokea cheti hicho muhimu ni pamoja na gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati, Patrick Ole Ntutu anayewania huko Narok, Dalmas Otieno na Ochilo Ayacko wa Migori na gavana wa Tharaka Nithi Muthoni Njuki. Charity Ngilu, Julius Malombe na Jonathan Mueke ambao wote wanawania kiti cha ugavana Kitui pia waliidhinishwa.
Na timu yangu hamtatuona mahali tukitukanana ama tukirushiana mawe. Tutaenda ground, village kwa village, sublocation kwa sublocation, constituency kwa constituency, tukiuza sera zetu ndio tuchaguliwe, tupeleke hii kitu yetu mbele.
Tumeamini IEBC is free, independent and fair, na tunaamini pia elections zile zinakuja zitakuwa fair namna hiyo.
Lakini huku wengine wakisherehekea, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ambaye anataka kuwania kiti hicho huko Mombasa alinyimwa cheti cha IEBC kwa misingi kuwa aliwahi kufurushwa kama gavana wa Nairobi, mbali na cheti chake cha masomo kutoidhinishwa na tume ya elimu ya juu. Brenda Wanga, Runinga.